Wengi hapa Marsabit wamepoteza maisha yao, na ni maneno ya aibu sana. Wale ambao wangehusika na mambo ya kusimamia usalama wanafanya siasa kidogo kidogo huko. Hawa mawaziri watu bure kabisa, watu bure kabisa, wanazunguka huko, watu hapa wanapoteza maisha yao, alafu wanakuja hapa wanafanya PR exercise kuzunguka zunguka. Mimi nataka niwaambie wale askari mnawaona wengi kwa mikutano, askari maelfu wanapelekwa kwenda kusimamisha mikutano ya kisiasa. Hawa maaskari maelfu wanafanya siasa, tutawaachisha kazi ya siasa, watakuja hapa Marsabit wasimamie usalama mpaka watoto wenu na mali yenu na maisha yenu iwe salama. Nyinyi watu wa Marsabit tunaelewana? Tunaelewana? Hii karata hii ya siasa mbaya ambayo inapiganisha watu, inaharibu mali yenu. Wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, watu hapa wanakwama kwa mambo ya insecurity. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba watu wa Marsabit, you are entitled to security like any other Kenya. Mambo ya usalama sio favor mtu anawapatia. Mambo ya usalama ni haki yenu. Tunataka kila mama aamuke akute watoto wake wako salama, akute bwana yake ako salama, akute mali yao wako salama. Hapo ndio tunataka Kenya ile ingine yote iungane na Marsabit, kwa sababu ni jukumu la serikali la Kenya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kuhakikisha kwamba mali yake iko salama.